Naam, kama unavyoweza kuona sasa, nimesema niko mtaani ambapo kila mtu naona anachukua maoni yake mbalimbali, tutaweza kuwasikiliza. Naam, nakutana na baba yangu hapa, ndugu yangu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, leo watu wameswali swala ya Idi. Una nini cha kuwaambia vijana? Una nini cha kuwaambia watu mbalimbali? Una nini cha kuwaambia wale ambao sasa wanaona ndio muda wa kufanya starehe zao, maana tulijifunga mwezi mzima, sasa ni muda wa kujiachia. Nini unachotaka kusema baba?
Kwanza niseme tumejifunza mafunzo makubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na leo tumeswali Idi, tuyazingatie mafundisho yote tuliyokuwa tumejifunza ndani ya Ramadhani. Na wale waliokuwa wameswali kwa ajili ya Ramadhani tu waache tuswali swala kama kawaida, tusiseme Mungu wa Ramadhani. Mungu yupo wakati wowote, na Mungu ndio kiongozi mkubwa kwetu sisi, na akatupa muongozo wa kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo mimi niseme leo ni siku ambayo ya kujifunza na kukubali kwamba tukae majumbani, tusifikishe saumu zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu leo ndio siku ya furaha. Furaha hii isiwe mtu akenda kwenye kilevi akabatilisha saumu yake, asende kwenye zinaa akabatilisha saumu zake. Leo ni kukaa na vijana nyumbani, wazee, kula chakula kwa pamoja. Lakini niwahusie wale wenzangu waliokuwa na uwezo, furaha hii isiwe nyumbani kwake tu, iwe ndani na nje ya wenzake.
Naam.
Asipike chakula kingi akaleta bidaa, awagawie na wenzake ili furaha iwe.
Masha.
Vile vile tuwakumbuke watoto yatima, wale nao tuwachukue tule nao chakula kwa pamoja kama alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifuate suna yake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Langu ndo hili ninalolisema. Hivi sasa dini imepanuka.
Naam.
Mwanzo tulikuwa tujui dini inakwenda wapi. Sasa hivi dini, hasa tukisema Kiarabu chenyewe kimetafasiriwa katika lugha mbalimbali, ujumbe mbalimbali. Sasa hivi kinasomeka kwa Kiswahili, kinaandikwa Kizungu, kinatafasiriwa, tunasoma. Kwa hiyo dini yetu tuiongoze dini yetu, tuikubali dini yetu, turizike na aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutoka kwa mwalimu wake Jibril.
Sallallahu alaihi. Mashallah. Naam, ni nasaha nzuri kabisa kutoka kwa baba yetu, ni kwamba kwanza matajiri, siku ya leo ni siku ya furaha, tuwakumbuke maskini, usile chakula kikubwa sana, usile chakula kingi, wakumbuke mayatima, waveshe watu nguo, wafurahi, watoto wako wana nguo, wakumbuke wengine. Asante sana, shukrani. Jina kamili baba?
Mimi naitwa Manzi Muhammad Kiaka, au ukitaka vizuri msikiti wa kwa Manzi kidogo chekundu, ndo sisi wenye msikiti ule.
Naam, barakallahu fik, inshallah khair.
Inshallah.
Bado niko mtaani, bado niko mtaani, naendelea kuzungumza na watu mbalimbali.